Amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u. Subhanahu huwa Allahu al-wahidul qahhar. Khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi yukawwiru al-layla 'ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma ala huwa al-azizul ghaffar. Allah subhanahu wa ta'ala akituchorea picha, anatueleza kwa namna ya kutuwekea picha kabisa jinsi ambavyo hakutakiwi maisha ya ushirika. Anachokitaka yeye ni kumtumikia yeye dini safi, dini isichanganywe changanywe, yani maisha ya viumbe yasiwe yana mchanganyiko, unaishi kivyako na kivingine kwa ajili ya Allah. Hataki hivyo, anataka ukiishi uishi kwa ajili yake. Sasa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliishi na watu wana taratibu za kumkubali Allah kuwa ndio muumba, yeye ndiye aliyeumba, ndiye anayenyesha mvua, hivyo vitu wanakubali. Lakini kutumika, tutumike kwa ajili yake tu. Wakaweka taswira wao ya kwamba ni mkubwa sana huyu, hasogeleki mpaka upate wasaidizi, kama vile wafalme wa dunia kwamba huwezi kuwafikia karibu mpaka upate wakatikati wa kukufikisha. Mmenielewa hapo? Mmekaa vizuri? Wafalme wa dunia walivyo, huwezi moja kwa moja tu ukaenda tu, chukua appointment, pita hapa pita hapa ndio ufike, sawa sawa. Sasa hawa watu waliokuwa wakiishi na Mtume walijiwekea taratibu za namna hiyo, wanakubali kwamba Mungu ile Maka ni utukufu wake, Al-Kaaba pia amemwamrisha Ibrahimu ajenge, wanakubali hivyo vitu. Allah huyo huyo ndiye anayenyesha mvua, ndiye anayetoa jua, wanakubali ndiye aliyetuumba. Lakini sasa huyu ukubwa wake ni mwingi, na sisi tuna shida na yeye mara kwa mara, shida zetu tutazipeleka vipi? Wakatengeneza mazingira kwamba hawa malaika sharti wawe mabinti zake hawa, na kwa kuwa ni mabinti zake atakuwa anawapenda sana. Sasa nao pia malaika wenyewe hatuwezi kuwaona, tutengeneze basi picha picha hivi, picha hii ya malaika fulani, hii ya malaika fulani, hii ya hivi. Kwa hiyo hawa mabinti zake tutakuwa tuko nao karibu, sisi ni wa kutusogeza tu kwake. Ndizo taswira walizozitengeneza. Wakiambiwa muabuduni Allah, nyinyi mbona mnaabudu vitu vingine, mnamwacha Allah? Wakasema maneno haya, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa bwana, we Muhammad utuelewi tu, sisi hawa tukiwasogelea ili watuombee tu, watusogeze karibu kwa huyo Allah muumba. Ndio picha hiyo waliokuwa wameitengeneza. Sasa Allah naye anawajibu kwa sura ile ile, anatuchorea kabisa kwamba hivi atahitajia mtoto wa nini? Jamani, katika maisha yetu watawala wetu si huwa wanatuelekeza, wanatupa sera za namna watakavyotuendesha, sio? Zile sera zinapotolewa ni kwamba tuwatambue wana uwezo kiasi gani, ndivyo sivyo? Allah naye ana sera zake ili atambulike yeye yukoje. Asikiliza sasa, sera ni hizo. Anasema hivi, Lau arada Allah, lau kama Allah angekuwa ametaka, an yattakhidha waladan, kwamba ajifanyie mtoto, awe amechagua mmoja, achukue mmoja katika viumbe wake awe ni mtoto, apate mtoto. An yattakhidha waladan, ajichukulie mtoto awe ni wa kwake. Lastafa, angechagua mwenyewe, mimma yakhluqu, katika vile anavyoviumba, ma yashau, yoyote aliyemuumba amemchagua mwenyewe, kwa sababu hapati shida, si anaumba yeye. Mbona mnamchagulia nyinyi? Pamekaa vizuri. Mbona nyinyi ndio mlichagua kwamba mmemchagulia hawa ndio watoto wake? Lau arada Allahu, kama Allah angetaka, an yattakhidha waladan, ajifanyie mtoto, lastafa, angejichagulia mwenyewe, mimma yakhluq, katika vile anavyoviumba, ma yashau, huyo alimtaka yeye. Lakini anataka mtoto kwani? Akasema subhana, ukamilifu wa sifa ni wake, sifa zake ni ziko kamili, mtoto wa nini? Hapo subhana, yani ukiambiwa msabih Allah mpaka unawewe ukasema subhanallah, manake sifa za Allah ni kamili, hazina mapungufu. Sisi tuliopewa watoto kuna mapungufu fulani lazima yazibwe. Ye anataka mtoto ili azibe pengo gani? Subhana, ye ni wa milele. Mtoto wa nini sasa? Sisi tunaondoka, vitu vyetu vibakie, sio? Kuna watoto. Unataka culture yako ibakie, kuna watoto unawafundisha, si ndio inavyokuwa? Yeye kuna nini? Sifa zake ziko kamili, hahitaji mtoto. Huwa Allah, yeye ni Allah alwahid, mmoja wa pekee, yeye peke yake, alqahar, mwenye kukiendesha anachotaka anavyotaka peke yake. Qahar manake ni kukisukuma kitu vyovyote anavyotaka yeye, hakina mabadiliko. Anakiteza nguvu, hakina mabadiliko, anachotaka. Akitaka kitu kiwe hivi kinakuwa hivi, hakuna mtu wa kubadilisha, hahitaji mjadala. Ndio qahar, mteza nguvu. Na ukiuona utezaji nguvu wake umejaa katika vitu chungu mzima. Yaani anapolitaja ili jina lake la sifa hii, jirudie wewe mwenyewe tu ndani ya nafsi. Allah anapokuambia muabudu, mtumikie, anakwambia mimi ni Qahar, ningetaka unitumikie kwa lazima ungenitumikia, lakini sitaki hivyo, nataka unitumikie kwa mapenzi. Ukitaka kuniona mimi nina nguvu, kama ningekulazimisha ningeweza, ningetaka kukulazimisha, ni pale unapoona umeamka asubuhi sauti haitoki, si ya kwako ile, toa, haitoki. Na akitaka isitoke tena moja kwa moja haitoki, na ni yako unasema wewe, si ndio? Pale unapoona mpenzi wako anakufa, umemfanyia juhudi nyingi asife, anakufa sasa, Unamwambiaje? Huna qahar. Sawa sawa. Pale unapojizuia usiende chooni, alafu utakwenda tu, hakuna namna, si ndio? Qahar. Usiseme kwamba mimi kwa kuwa ni mtu mkubwa mambo ya kwenda chooni kwangu mimi basi. Qahar. Kwenye hilo lazima liwe. Kwa hiyo ye ni yeye wa peke yake, kila anachokitaka kinakuwa hivyo. Sasa anachagua mtoto wa nini? Mbona mnamchagulia nyinyi? Sawa sawa? Naam. Anaeleza sifa zake, sera zake, zisikilize vizuri, jinsi ambavyo hahitaji mtoto. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi, ameumba mbingu na ardhi kwa lengo maalum. Manake lengo maalum la kuthibitisha yuko yeye peke yake, aabudiwe yeye. Kwenye lengo hilo anasema lau kama wangekuweko wawili zingeharibika hizo. Lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, kama angekuwa yuko mwingine anastahili naye atumikiwe zaidi ya Allah, hizi mbingu na ardhi zingeharibika. Vipi zingeharibika? Kuna watawala wawili, watawala wawili wana mipaka.
Siku moja mtawala mmoja angesema mimi nataka huyu afe, mwingine angesema huyu bado mdogo asife, si ndio hivyo? Angesema huyu kikongwe sana afe, yule angesema hata nataka aendelee miaka 300. Kwa hiyo mmoja anamuua, mwingine anamtoa, yuko hai. Mngeona mtu vupa amekufa, amesimama, wanagombana, lakini yuko peke yake. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi, ameumba mbingu na ardhi kuthibitisha haki, kwa haki, na akaleta Qur'ani kwa haki, akamletea mtume. Vyote hivi vithibitishe haki moja tu, yuko pekee anayestahili kutumikiwa. Tuko sawa sawa? Anaendelea kueleza, anachora picha nyingine, yukawiru laila ala nahar. Tuanze kwa lugha nyepesi kwanza. Yukawiru laila ala nahar, anafunika usiku juu ya mchana. Silinaeleweka hilo mara moja? Wayukawiru nahara ala laili, na anaufunika mchana juu ya usiku. Nyepesi hiyo. Lakini tamshi lililotumika yukawiru laila ala nahar, anauviringisha usiku juu ya mchana. Takwir ni hivi, kuuviringisha kitu kinakuwa kinasokotwa juu yake, sawa sawa. Hilo neno lina ishara tangu miaka hiyo kwamba dunia ni duara, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataja kwa ishara. Hakutuambia hata mara moja kwamba dunia duara, kwa sababu angetumia neno hilo la kitaalamu zaidi, dunia iko duara, wakati watu wanatizama wanaona imenyooka, ingekuwa shida, waliokuwa nao wasingemuelewa kipindi hicho. Lakini elimu inakuja kuona dunia ni duara. Ishara hii moja kwa moja ndivyo ilivyosema, yukawiru laila ala nahar. Takwir ni hivi, anauviringisha usiku juu ya mchana, na ndio uhalisia kweli. Kama dunia ingekuwa imenyooka moja kwa moja, hakuna mstari unaonyooka alafu haufiki mwisho. Mstari utakaokwenda hivi umepigwa hivi, lazima kama hauna mwisho uzunguke tu. Nimeeleweka? Sasa usiku unaviringishwa juu ya mchana, na mchana anauviringisha juu ya usiku. Anahitaji mtoto anayefanya kitu hiki? Hamjaona kama huyo anastahili kuabudiwa peke yake? Tukio la kuviringisha usiku juu ya mchana na mchana juu ya usiku ni taswira, vitu hivyo viko saa zote, na ndio uhalisia. Dunia imesimama au inatembea, inazunguka, inazunguka. Kwa hiyo kila ikizunguka usiku unaingia. Ulikuwa huu ni mchana unaonekana kabisa, unafika hapa tu tap, mchana unafunikwa, huo unafunikwa, unafunikwa. Na huku nako jua liliko tayari nako usiku uliokuwa unaingia unaingia unaingia, lakini mara moja upande wa pili nako mchana uko juu yake. Kwa hiyo kila kimoja kiko juu ya mwenzie kwa wakati mmoja, kwa wakati mmoja. Anayefanya vitu hivi maana yake ni kwamba kuna mashine kubwa zinafanya kazi, zinatembea siku zote. Anahitaji mtoto wa nini huu mpaka mumchagulie nyinyi? Imekaa vizuri. Wayukawiru nahara ala llaili, na anauviringisha mchana juu ya usiku. Moja hilo. Wasakhara shamsa walqamar, na akadhalilisha jua na mwezi kwa ajili ya matumizi yenu nyinyi mnasema ametengeneza mtoto. Jua na mwezi vinatoa huduma kwetu, yeye amevidhalilisha. Pana ishara moja nzuri sana hapa. Mwanadamu ndio maana akimtumikia Allah akamtambua anapata heshima kubwa sana. Jua na ukubwa wake na mwezi na ukubwa wake vimedhalilishwa kwa ajili ya mwanadamu. Bali wanyama wamedhalilishwa kwa ajili ya mwanadamu. Sasa kama jua limedhalilishwa, kudhalilishwa mwanadamu, Yupi mwenye utukufu, ni jua au ni mwanadamu? Unaona? Sasa sisi tuliopewa utukufu huo, tukiusahau utukufu huu, ndio Mungu anasema wamekuwa wabaya kushinda wanyama. Tukiukubali utukufu huu, tukauelewa vizuri, tukamtumikia Allah vizuri, daraja zetu zinapanda kushinda malaika. Kwa nini basi hatumtambui Mungu? Wasakhara shamsa wal qamar, na akadhalilisha jua na mwezi, kullun, kila kimoja, yajri, kinatembea, liajalin musamma, kwa muda maalumu uliowekwa. Tangu siku vilivyotengenezwa vikaanza kutembea, vinatembea mpaka siku vikiambiwa sasa basi basi. Aliyeweza kufanya vitu vikubwa namna hiyo vikaendelea na mashine ya kuzungusha haionekani, anatengenezewa mtoto, anahitaji mtoto. Lakini pamoja na mapungufu ya mwanadamu, sikiliza aya inavyomalizika. Anasema, ala, zinduka we mwanadamu unayemtengenezea Mungu mtoto wewe. Huwal aziz, Allah ni mwenye kushinda jambo lake, akitaka liwe linakuwa. Lakini al-Ghaffar, ni mwenye kusamehe. Unaona ilivyomalizika vizuri. Mumemkosea Allah, lakini Allah ni mwenye kusamehe. Muombeni Allah msamaha. Kumsingizia Allah mtoto ni makosa. Allah ni mwenye kusamehe. Akiombwa msamaha anasamehe. Na mwezi huu tulionao ni mwezi mzuri sana wa mtu kukumbuka mapungufu yake ya mwaka mzima, akamwambia Allah nisamehe. Anaendelea Allah kutuchorea picha ya kuonyesha anahitaji kuabudiwa peke yake. Lillahi dinul khalis, dini safi isiyochanganywa na kitu kuchanganyiwa mwingine ni ya Allah. Sawa sawa. Anasema khalaqakum, amekuumbeni nyinyi nyote nyinyi wanadamu, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja. Ya nani? Baba yetu Adam, ndivyo sivyo? Wote kutokana na yeye. Thumma, kisha baada ya kumuumba yeye baba yetu Adam, jaala minha zawjaha, akatengeneza kutokana na nafsi hiyo hiyo mwenza wake. Nafsi ile ile moja ile ya baba yetu Adam, akamtengeneza mwenzie kutoka mle, mwenza wake, mke wake, mle mle kwa nafsi ile. Halafu ndio tukaja tukazaliwa wengi namna hii. Aliyeweza kufanya hivi anahitaji mtoto tena mumtengenezee nyinyi? Bado zote hizi ni majibu yale, ni majibu ya anavyokasirishwa na kitendo cha kumnasibishia Allah watoto na kumshirikisha kwenye matumizi ya kumtumikia yeye. Ni hasira hii, anaifafanua ili mpaka akili yako ikae sawa, ione kwa uwezo mkubwa namna hii. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akitaka jambo ni kuliambia kuwa tulinakuwa. Amemuumba mwanamume huyo hapa Adamu. Adamu anapumzika, amelala, anaumbiwa mwenzake kutokana na yeye, halafu mwanamke huyu bado anahitaji kupewa mtoto. Tuko pamoja? Thumma ja'ala minha zawjaha, kisha akatengeneza, akajalia kutokana na nafsi ile ile ya Adam kumtengenezea mwenza wake, pea yake, mkewe. Hilo na jingine, wa anzala lakum minal an'am, na akakuteremshieni, manake akakuumbieni kwa kule kukupeni kama vile amekuteremshieni. Kukuteremshieni nini? Kukupeni nini? Minal an'ami, katika hawa wanyama mnaowafuga hawa. An'ami wanapotajwa ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Sawa sawa, eh? Kutokana na wanyama hawa akakutengenezeeni nyinyi thamaniyata azwajin, thamania nane, azwajin pea, akakutengenezeni pea nane za wanyama hawa. Manake wametajwa wao wenyewe Ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo ni wanne, lakini jike na dume wanane. Sawa sawa, eh? Amekutengenezeni. Mungu ametutengenezea wanyama wengi, lakini akatutajia hawa, tuko nao karibu sana, tunanufaika nao sana, vitu vyao vyote tunavitumia, na halafu akawafanya wanatutumikia kirahisi kabisa. Ametuumbia akawadhalilisha kwetu. Ndugu zangu, mkimwangalia sawa sawa ng'ombe alivyo, ukamtizama na nyati alivyo, ng'ombe akikasirika kweli hawi nyati jamani, eh? Lakini angalia ng'ombe wanachukuliwa na watoto wadogo, kundi kubwa hilo analipeleka, alafu anamfunga kijikamba cha kubabaishia tu kwenye miguu, anamkamua maziwa, cha kumbabaisha tu, amuonyeshe tu kwamba nimekufunga, anamkamua maziwa. Anamtishia fimbo tu, anamnyang'anya mwanawe, anamuingiza kwenye kibanda. Akikasirika ng'ombe, fimbo ile kweli inaweza ikamtisha akaondoka. Lakini angalia alivyodhalilishwa. Ngamia limnyama kubwa refu, likichukia linakushika hivi kichwa chako pak, kutupa kule. Lakini anaambiwa kaa chini, anakaa chini, anapiga magoti, unamjaza mzigo unaotaka, alafu inuka, anainuka. Wamesakhirishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya matumizi yetu. Ameyafanya haya kirahisi kwetu sisi, tukaona tukitaka shida kwake lazima tumtengenezee mtoto ndio tuende kwake. Yakhluqukum, Allah anakuumbeni, jingine hilo, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu, khalqan, umbile, min ba'di khalqin, baada ya umbile. Anakuumbeni, anazungumza sera nyingine ya uwezo wake. Anakuumbeni, Allah anasema min butuni ummahatikum, kutoka katika matumbo ya mama zenu, khalqan, umbile, min ba'di khalqin, baada ya umbile. Manake hatua baada ya hatua. Anasimamia mwenyewe kazi hiyo, hakuna anayeweza kuisimamia. Tone la maji likawekwa kwa muda fulani, likabadilika, analibadilisha, manake analipeleka hatua nyingine. Kitu fulani hivi kinaning'inia, kidamu au kitu gani, hatua akailea, ikatoka hatua nyingine, kipande fulani kilichotafunwa tafunwa hivi, kumbe mifupa hiyo, skeleton inatengenezwa hiyo, ndio imeanza mifupa. Manake mifupa inaumbwa kwanza, alafu ndio inavishwa nyama. Kwa hiyo kinaonekana kadude dude fulani hivi kimejikunja hivi kama kilichotafunwa, ndio mfupa unaumbwa hivyo, hatua nyingine. Halafu anavisha nyama juu yake, anatokea mtu na sura nzuri kabisa, anazaliwa, anatoka. Ndio hatua alizopita hizo ndani ya tumbo. Anaota nywele, meno. Jamani, vyote hivi khalqan kwenye matumbo, khalqan min ba'di khalqin, kutoka umbile hatua moja kwenda hatua nyingine ya umbile. Anataja kitu hicho kinachokuja, fi dhulumatin thalathin, katika viza vitatu, giza la aina tatu. Mumo ndani ya matumbo yenu ya mama zenu, mmo kwenye giza la kwanza, giza la pili, giza la tatu. Giza lote hilo, lakini yeye anasimamia, anaona na huduma zinapatikana. Giza la aina tatu. Giza la kwanza ni lipi? Kuna giza la tumbo nje ili hapa la mama, si ndio? Ndani kuna giza la pili la mfuko mzima unaobeba yule mtoto, sawa, ambao ni ule mfuko wa mama uko ndani ya tumbo ule, utaendelea kuishi. Halafu kuna mfuko anaokuwa mtoto anakuwa nao ndani, atatoka nao huyu, atatoka nao, lazima utoke, sawa sawa. Mtoto anakuwa na kwenye mpira wake ule, mle mle ndani ya mpira wake ule, asiumizwe umwize, na maji yake yamejaa tele. Halafu yumo kwenye mfuko wa mama, halafu kwenye tumbo. Giza baada ya giza.
Wataalamu walipokuja kuijua aya hii, walipoambiwa Qur'ani imemzungumza mifuko mitatu tena ya giza, wakasema da, maneno haya aliyasema lazima awe ni muumba tu. Muhammad kule aliko jangwani kule, haya maneno hawezi kuwa ameyasema yeye. Sasa anayekuumbeni humo, baadaye mkitoka nyinyi mnasema sisi tumetengeneza hawa wawe ni watoto wake. Nyinyi ndio mnamtengenezea. Yeye alikusimamieni ndani ya tumbo giza baada ya giza, na chakula chenu mnapata mle mle mpaka mnakuwa. Au tulikuwa hatupati chakula jamani? Tungekuwa hatupati tusingekuwa. Halafu chakula kinavyopatikana vizuri, mama anatafuna tafuna vitu vyake. Sisi kule tunapitishiwa kwenye kitovu tu, tunapitishiwa vizuri, kimekushachujwa. Yeye atakula vitu vyake alafu atakwenda chooni vingine vitoke. Si tumepitishiwa mle ndani kilichokwisha chujwa, hakihitaji kubakia ndani ya tumbo humo. Kitatengeneza kila kitu. Hizi ndio sera za Allah anazozitangaza kwetu. Lengo tumtambue tu ili tumtumikie. Halafu bado hatumtambui. Dhalikumullah, huyo ndiye Allah rabbukum, mlezi wenu, bwana wenu ndio huyo anayekuleeni mpaka hapa duniani. Mkishaingia alikuleeni kule kwenye giza, viza vitatu kule, na mkiingia duniani huwa Allahu rabbukum. Sawa sawa, eh? Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndio Allah bwana wenu. Na tukishaingia duniani anatulea, hatulei? Anatulea. Tulipoingia duniani tu tukakuta maziwa yako tayari. Mama alikuwa na ujanja wa kutengeneza yale, sisi tulitengeneza. Kuna aliyekaa naye kikao, Allah akamwambia tutengenezee haya maziwa mepesi, yakiangaliwa hivi kwa macho mepesi, lakini kwa matumizi hayo ndio maziwa sahihi ya huyu mtu aliyekuja duniani, ndio chakula sahihi cha huyu mtu aliyekuja duniani. Mepesi kwa macho, na ukiaonja wewe mdomoni, kama ungeonja wewe unaona ladha mbaya, lakini kwa yule bwana yule aliyekuja duniani ladha tamu kweli. Huyu ndio rabbukum, bwana wenu, ambaye ndio bwana wenu huyu. Dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, ufalme wote ni wake, mamlaka yote ni yake, hahitaji wasaidizi, hahitaji kuwa na mshirika. Lahul mulk, mamlaka ni ya kwake peke yake. La ilaha illa huwa, hapana anayestahili kuabudiwa ila yeye peke yake. Hapana anayestahili kutumikiwa ila yeye peke yake. Ametangaza sera hizo mpaka uone hakuna anayeweza kuzisimamia hizi ila ni yeye. Sasa kama yeye peke yake ndiye anayezisimamia, la ilaha illa huwa, hapana anayestahili kutumikiwa ila yeye. Mwisho anauliza swali hili, fa anna tusrafun, mnatengwa vipi nyinyi na ukweli huu? Vipi mnatengwa na ukweli huu hamwezi kuuelewa? Mnaepushwaje na ukweli huu? Ukweli wa Allah ulivyo namna hii kwamba anastahili kuabudiwa peke yake, mnaondolewaje kwenye ukweli huu? Vichwa havifanyi kazi. Yaani kama vile anaambiwa kila mmoja anayefikiria Mungu lazima awe na mtoto, anaulizwa swali hili, anna tusrafuna an hadha alhaq, mnatengwaje na kweli hii? Au haijawafikia watu? Kama haijawafikia inabidi wafikishiwe. Aliyekuweka tumboni yeye peke yake, na ulipotoka tumboni ukakuta maziwa yako tayari, na ndiye anayekulea hapa, huna ujanja. Sasa mbona wakati wa kuabudiwa lazima upitie kwenye sehemu fulani? Hataki. Tuko vizuri? Usimtengenezee yeye mtoto. Kama angetaka mtoto angejichagulia mwenyewe, hajachagua.
Allah hajachagua wala hajasema mimi nina mtoto fulani. Maneno hayo wanasema watu. Yalisemwa huko zamani na yanaendelea kusemwa. In takfuru, baada ya kutoa ujumbe huu wa kueleweka anasema hivi: in takfuru, kama mtaukanusha ujumbe huu, mtaupinga, hamuutaki. Ikiwa ujumbe unaoeleweka namna hii hamuutaki, takfuru. Kufuru manake ni kupinga, kukataa. Sasa hutaki. In takfuru, kama mtaukanusha ujumbe huu, hamuutaki, mnaona lazima Allah awe na wasaidizi, mkiukanusha, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni tajiri, hana shida na nyinyi, hakuhitaji chochote, humpunguzii kitu. Kama amekupa ujumbe umekaa wazi namna hii na huutaki, Allah anasema yeye mbona tajiri, kwani ukiukubali umemwongezea nini? Kwa hiyo fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni tajiri sana, ametosheka, hahitaji kitu kutoka kwenu. Wala yardha, wala haridhiki Allah liibadihi, kwa waja wake alkufra, huo ukafiri, upingaji, haridhiki Allah, hapendi. Sio kwamba amewambia siwahitaji kitu basi kufuruni, haridhiki na kuwanyima kafiri, kuwa mmepinga, kuwa mmeukataa ujumbe huo, haridhiki, hapendi. Wa in tashkuru, na ikiwa mtashukuru, yardhahu lakum, hilo ndio Allah analoridhika kwenu. Manake Allah anapenda tumshukuru, hapendi tumkufuru. Lakini kama mtamkufuru hamumpunguzii kitu. Wa in tashkuru, ikiwa mtamshukuru, mumemwelewa mkamshukuru, yardhahu lakum, hilo la shukurani Allah anaridhika nalo sana kwenu. Wala taziru waziratun, wala haitobeba nafsi yenye kubeba wizra ukhra, kubeba mzigo wa mtu mwingine. Kila nafsi itabeba mzigo wa kwake, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala haitobeba nafsi yenye kubeba nini? Wizra, madhambi, mzigo, ukhra wa nafsi nyingine. Hakuna nafsi hata moja itabebeshwa na mzigo wa mwingine. Kwa hiyo kuna watu waliombebesha Nabii Adam mzigo wa kwake kwamba alipokosea na sisi tukakosea, tukabeba dhambi zake kwanza, tumemzushia Mungu uongo. Na dhambi tulizobebeshwa kuzibeba kutoka kwa Adam, ikawa lazima aje mwingine, Nabii Isa aje afe, wote tumbebeshe yeye dhambi afe. Mungu anakataa maneno haya, wala taziru waziratun wizra ukhra. Na vitabu vingine pia vimesema hivyo hivyo. Jamani, sina nyimbo kabisa hii. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Habebi. Nabii Isa hatobeba mzigo wa mtu, wala Nabii Adamu alayhi salam maskini kama alikosea ni ya kwake, na Mungu alikwisha msamehe alipokuja duniani. Pale pale alipokosea tu akaambia, wewe vipi? Si nilikwambia huyu ni adui yako? Ndio. Kwa nini umemsikiliza? Amenibabaisha sana. Tubu. Msemeje? Hata toba yenyewe haijui, hajafundishwa, hajui. Akafundishwa akasema, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Adamu akapokea matamshi ya toba kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi akamwambia semeni maneno haya. Wote wakasema, akarekodi Allah, qala, wakasema rabbana, e Bwana wetu, dhalamna anfusana, tumedhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana wa tarhamna, kama hutotusamehe na kutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni wale waliopata hasara. Allah akawasamehe, akamwambia hakuna kitu tena hapa, amani imepita. Kwa hiyo kumsema Adam kwamba kukosea kwake ndio sisi tukaletwa duniani kwa sababu ya dhambi zake, hii tumezusha, si kweli. Adam kabla hajaumbwa Tangazo lilitolewa kwa malaika, nataka nipeleke kiumbe kwenye ardhi ile kabla hajaumbwa. Alipoumbwa ndo akapitia kwenye majaribio yale, mitihani aliyopitia mpaka akapitia akaletwa huku. Imebidi tuguse na hilo kwa sababu imetajwa nasi hii inayosema wala taziru waziratun wizra ukhra, wala haitobeba nafsi yenye kubeba mzigo au dhambi za mtu mwingine, za nafsi nyingine. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha kwa Bwana wenu yatakuwa ndio marejeo yenu nyote. Fayunabbiukum, atakupeni habari, bima kuntum ta'malun, yale mliokuwa mkiyafanya. Yote mliokuwa mkiyafanya atakubainieni. Hapa tulipo tunatembea na malaika wanaandika mambo yetu. Daftari zetu zilikuwa tayari zimeshaandikwa kwenye matumbo ya mama zetu. Yaani tumependwa, tumehesabiwa vizuri sisi. Tangu tumboni malaika ameandika habari zetu. Tunatoka tunatembea na malaika wanaandika. Tutafika siku ya kiyama madaftari yatakuwa yapo. Sawa sawa. Hapo kuna wengine kwa sababu tu ndio mwanadamu alivyo, watataka kumtapeli hata Allah subhanahu wa ta'ala. Watamwambia Allah, ulituahidi we kule duniani kwamba we ni mwadilifu na utamhukumu kila mtu kwa uadilifu. Allah anamwambia ndiyo. Anasema sasa mimi ya Rabbi siridhiki ila nijiseme mwenyewe makosa yangu. Ambiwa sawa, kitabu chako hiki hapa. Je, huridhiki pia malaika wetu karimu waliokuwa wamefuatana naye? Anasema mimi nataka mwenyewe. Mtume alionyeshwa picha hiyo ya siku ya kiyama itakavyokuwa, alicheka. Ameonyeshwa mtu anamjadili Allah hivyo, akacheka. Akamwambia Rasulullah, unacheka nini? Asema nimeonyeshwa mtu anajadiliana na Allah, anamwambia nataka nijitetee mwenyewe mwenyewe, sitaki nionyeshwe malaika ameniandikia nini wala nini. Basi yule mtu alipoambiwa ha sawa, utapata pia hilo, akaambiwa jitetee. Alipotaka kujitetea sasa anakuta vinavyojitetea ni viungo. Miguu inasema, mikono inasema, mdomo wake hauwezi kusema. Miguu inasema, mikono inasema, macho yanasema, mpaka anakuja kuachiwa vitu vyote vimekwishaelezwa, anabaki kuangalia viungo vyake. Mbona mmenisemea sasa nyinyi? Mimi nilikuwa nakutetea ninyi wenyewe. Viungo vinamwambia antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah ndiye ametutamkisha, yule ambaye anatamkisha kila kitu. Huyu Allah mwenye uwezo mkubwa namna hii ndio mpaka atengeneze mtoto. Tena mtoto tumtengenezee sisi? Kama angetaka angejichagulia mwenyewe. Maandiko gani aliyosema ye mwenyewe amejichagulia mtoto? Hakuna. Hayo ni maandiko tunasema sisi. Popote utakapoona andiko la kwamba kuna mtoto, malaika ni mtoto, au Nabii Isa ni mtoto, au Uzair ni mtoto, wameandika watu, sio maandiko ya Mungu. Kwa hiyo Allah mwenyewe anasema lau arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa, angejichagulia mwenyewe. Kama Allah angetaka kujifanyia mtoto mwenyewe angejichagulia, lakini hakutaka na hana shida. In takfuru, kama nyi wanadamu mtamkufuru Allah, muyakatae maelezo haya, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni tajiri sana, hamuhitaji yoyote katika mlivyo navyo. Wa in tashkuru, na kama wala ghaniyun ankum wala yardha liibadihi alkufra, wala haridhiki Allah kwa waja wake, manake hapendi kwa waja wake kukufuru. Wa in tashkuru, na kama mtashukuru, yardhahu lakum, Allah analiridhia hilo kutoka kwenu, anapenda mshukuru. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala haitobeba nafsi yenye kubeba mzigo wa mtu mwingine, wa nafsi nyingine, kubeba dhambi za nafsi nyingine. Thumma ila rabbikum marji'ukum, Kisha yatakuwa ni kwa Bwana wenu marejeo yenu nyote viumbe. Fayunabbiukum, atakupeni habari, bima kuntum ta'malun, katika yale yote mliokuwa mkiyafanya. Kwa sababu gani ana uwezo huo mkubwa? Innahu alimun, kwa hakika Allah ni mjuzi sana, bidhati sudur, kuyajua mambo yaliyojificha kwenye vifua kabla hata hatujasema anayajua. Kabla hatujaongea Allah anatujua. Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea kumchambua mwanadamu ambaye hajataka kumwabudu yeye peke yake. Anasema wa idha massal insana dhurrun, wa idha, na pindi, massal insana, yanapomgusa mwanadamu, dhurrun, matatizo, au zinapomgusa mwanadamu dhurrun, shida, au unapomgusa mwanadamu dhurrun, msiba, tatizo lolote lile, yamempata matatizo, yakimgusa madhara, daa rabbahu, humuita bwana wake. Mwanadamu huyu anampinga pinga Mungu huyu na kumshirikisha. Idha massal insana, pindi anapomgusa huyu mwanadamu huyu mpinzani, dhurrun, matatizo, madhara, daa rabbahu, humuita bwana wake, muniban ilaihi, tena akiwa amerejea kwake, anakwenda kwa Allah, ya Rabbi, niwe peke yako ninayekutegemea. Matatizo yakija, anasema mtu nakutegemea wewe tu, huwa hana kitu kingine. Muniban ilaihi, anarejea kwake tu. Watu hata kama wanatumia hirizi, wakiwa baharini, mawimbi yakiwazonga pale, hirizi inasahauliwa pale. Kila mmoja anasema Mungu wangu peke yako nakutegemea, unitoe hapo. Hirizi hapo hakuna. Anayemtegemea shetani, shetani hapo hayuko. Muniban ilaihi, anarejea kwake tu Allah peke yake. Au watu wako angani, ndege imeleta mgomo, hapo ni Mungu tu. Yule Mungu wa kweli anajitokeza sasa, hana mshirika. Thumma, kisha, idha khawalahu ni'matan, pindi anapompa Allah, ameshamgeuzia matatizo, amemsamea, amempondolea. Khawalahu ni'matan, manahahu ni'ma, akampa neema, minhu, inayotoka kwake neema hiyo, sio kwa mwingine yote anayemtegemea, hakuna. Nasia, anasahau mwanadamu huyu, ma kana yad'u ilaihi, yale aliyokuwa akiyaomba kwanza kwa Allah, yote ameshasahau. Akishaletewa neema sasa, shida zimeondoka, nasia, anasahau ma kana yad'u ilaihi, yale aliyokuwa akiyaomba kwake Allah, min qablu, hapo mwanzo. Ya Rabbi, shida zimenikuta hapa, sina mwingine ila wewe. Haya, amekusikia Allah, akaondoa. Akishaondoa kiasi cha siku moja mbili zimepita, bwana anakwenda kwenye vitu vyake anaviweka sawa. Imetusaidia sana bwana, hazina za wazee wetu hizi. Ala, anakumbuka hazina za wazee hizi, ni hazina za wazee wetu hizi bwana, anaziweka weka sawa. Hebu njoo tufukize fukize hapa, watu kwenye tambiko hapo, kwenye kaburi la babu hapo, hazina za wazee wetu hapo. Nasia, amekwisha sahau ma kana yad'u ilaihi min qablu, yale aliyokuwa akimuitia Allah na kumuomba kabla ya hapo. Wajaala, na akafanya wakati huo sasa anafanya lillahi, kumfanyia Allah andadan, washirika. Ndio hapo sasa hazina za wazee wetu hizi, washirika. Liyudilla an sabilihi, ili apoteze watu katika njia yake Allah. Watoto wote twendeni bwana kwenye tambiko, matatizo yaliyotukuta haya kama sio haya vitu vyetu hivi, msiache mila za wazee wenu. Watu wanakumbushwa mila za wazee wao. Sasa wakati wa maombi ya shida ni Mungu peke yake. Amekwisha ondoa tatizo, watu wanakwenda kuhuisha mila. Lazima tuhuishe mila za wazee wetu bwana, taratibu za wazee wetu zihuishwe, na kila watu wana taratibu za wazee wao wanazozijua wao. Wanakuambia hatuwezi bwana kuacha mila za wazee wetu bwana. Ikiwa mila nzuri Mungu anazikubali, zidumishwe.
Lakini kama mzee alikosea na wewe unasema huwezi kuacha kukosea. Mzee wako nguo ilimvuka, wewe unatakiwa umvishe au na wewe uvue? Eti vipi? Umvishe. Na kumvisha manake ni kuacha ile alikosea, usidumishe makosa yake. Lakini watu bado husahau hilo, wanasema utaachaje mila wewe? Mila hii haikuwa nzuri. Ngoja niguse baadhi ya mila hebu kidogo tu uone hebu. Akili iliyo kawaida tu. Hivi binti aliyekuwa anajistiri mwenyewe siku zote na ameshajua dini, anakuwa mkubwa kwenye baadhi ya makabila wakafanye mila sasa, anawekwa juu ya bega la mtu alafu nguo zimevuliwa huko. Huyo alijistiri vile alafu nguo juu imevuliwa, anachezeshwa ngoma. Niambie nini ile? Sasa kama watu walikosea huko nyuma, tuendelee kukosea? Utamvuaje mwenzio nguo wewe mbele za watu? Mila. Acha bwana, mila gani bwana hiyo? Ikiwa mtu anayo asiseme Sheikh Kombo ametuanza sisi sasa. Sio nimeanza nyinyi. Mimi naanza hiyo mila, simgusi mtu. Sijataja ni watu wa aina gani wala wa aina gani. Mila hiyo kama ilikuwa huyu siku zote hatujamuona alivyo, siku zote amejificha mwenyewe, amevaa vizuri kabisa. Leo anakuwa tunamtangaza kukua ndio tunamvua. Mila vipi? Hakuna bwana mila ya namna hiyo bwana, hata Mungu hakubali mila za namna hiyo. Kama mila za wazee wetu ziko nzuri zidumishwe. Unataka kujua lugha ya wazee wako, sawa, isipotee. Usibebe lugha za watu wengine tu ukasahau lugha ya kwenu, sawa, nzuri sana hii. Ujulikane ulipotoka, sawa, hakuna ubaya. Unataka kula chakula cha wazee wenu cha asili unakijua, kula. Unadumisha mila hii, inajulikana chakula cha watu wa sehemu fulani, kula halali, Mungu hajakataza. Unataka kuvaa mavazi fulani ya mila zenu, vaa, muda ambao hutembei uchi, hujakatazwa. Lakini mila kama Allah anaikataa mila hiyo haifai. Nasiya ma kana yad'u ilayhi min qablu, anasahau yale aliyokuwa akimuomba Allah hapo mwanzo. Waja'ala lillahi andada, na anamfanyia Allah washirika, liyudilla an sabilihi, ili apoteze watu katika njia ya Allah, awatoe watu kwenye njia ya Allah. Sasa mpinzani wa namna hii Allah anasema mwambie hivi, alimwambia Mtume qul, sema, mwambie huyu mpinzani huyu, mwambie tamatta bikufrik, wewe starehe kidogo na ukafiri wako, upinge upinzani wako huo, utastarehe kidogo hapa duniani, qalilan, muda mfupi tu, muda mchache. Tamatta bikufrika qalilan, starehe ujione raha, bikufrika, kwa upinzani wako, qalilan, kwa muda mfupi. Innaka min ashabin nar, kwa hakika wewe utakuwa katika watu wa motoni kwa kumpinga Allah baada ya kuwa kila kitu kimefahamika. Kama mtu hajajua wala halaumiwi, lakini akishajua akapinga, Allah anamwambia starehe kidogo, innaka min ashabin nar, wewe utakuwa katika watu wa motoni. Umejua alafu unampinga Allah. Tumalize na aya moja. Naona watu wameshaanza, glucose imekushashuka hapo au bado haijashuka? Naona hata nikiuliza tuko sawa sawa, kimya. Nataka tuone tuko pamoja. Amman huwa qanitun, analeta taswira Allah ya anayemkubali na anayempinga. Si wamepatikana watu wamempinga, sio? Sasa analeta taswira na yule anayekubali, anasema amman huwa qanitun hivi yule ambaye atakuwa ni mnyenyekevu, ana al-laili, katika vipindi vya usiku, sajidan wa qaima, akiwa amesujudu na kusimama. Manake amesimama akasoma, alafu akaenda chini akasujudu, anaswali swala za usiku, tena mnyenyekevu. Hivi huyu na huyu anayempinga Allah huyu, baada ya kumuona huyu tumwangalie na huyu tena, mtu huyu yahdharu al-akhirah, anachukua tahadhari ya akhera kweli kweli, anaogopa moto uliotajwa. Wayarju, na anataraji rahmata rabbihi, rehma za bwana wake. Huyu mtu wa pili huyu, tukimlinganisha huyu na yule wa kwanza, yule amekwenda kwenye masanamu, amekwenda kwenye matambiko, amemuomba Mungu peke yake, alafu akarudi tena, akarudi kwenye kupoteza. Sawa sawa, eh? Tukimchukua yule na huyu, amman huwa qanitun, ama yule ambaye atakuwa ni mnyenyekevu, ana al-laili, kipindi cha usiku, vipindi vya usiku, sajidan, akiwa amesujudu, wa qaiman, na akiwa amesimama. Tena yahdharu al-akhirah, akawa anachukua tahadhari ya akhira, manake hataki kumwasi Allah. Wayarju rahmata rabbihi, na anataraji rehma za bwana wake. Qul, sema Mtume, waambie watu hawa, hal yastawi alladhina ya'lamun, je, wanaweza kuwa sawa wale wanaojua wakamjua Allah vizuri kwa dalili zake, walladhina la ya'lamuna, na wale ambao hawajui, wanaweza wakawa sawa? Qul, sema uambie, hal yastawi alladhina ya'lamuna, watakuwa sawa wanaojua, walladhina la ya'lamuna, na wale ambao hawajui, wako sawa hawa? Wengine wamejua, wameelimishwa mpaka wakajua, wengine hawajui, hawataki kujua. Sikiliza mbele, innama yatadhakkaru, kwa hakika atakayechukua mawaidha haya, kumbukumbu hizi akazifanyia kazi ni kina nani? Ulul albab, ni wale watakaotumia akili, ndio wataweza kukumbuka kumbukumbu hizi, wataweza kuchukua mawaidha haya watakaotumia akili. Kwa hiyo sio kujua kwa maana ya mistari mingi, kujua kutia akilini. Elimu sio kusoma mistari mingi. Elimu ni kile ulichokisoma kimekufikisha kwenye uhakika. Nisikilizeni vizuri hapo. Sio kupata mistari mingi ndio mtu ameelimika. Hapana. Ile mistari aliyoisoma imemfikisha kwenye uhakika, hilo ndio muhimu. Sio amekuja bwana huyu bwana mtaalamu wetu, mtaalamu wetu hajafikia kwenye uhakika, amepitia tu kwenye mistari, akiingizwa kwenye kazi haziendi, zimeharibika. Ameelimika huyo? Bado. Mtaalamu aliyepata uhakika hawezi kugeuzwa na mtu ambaye anajua hakusoma. Hii kitu hakijui huyu, ananigeuza vipi? Kama atakugeuza kwa sababu ndiye anayekulipa mshahara, wewe pia sio mtaalamu. Imeeleweka? Kitu una uhakika nacho, huyu ananigeuza lakini kitaharibika, mimi nimsikilize yeye au nikatae? Hii sikubali bwana, taaluma inakataa hilo. Ah, wewe fanya tu. Mfuko mmoja wa simenti unatoa matofali mangapi ya kujengea jengo hili? Ameshakwambia mtaalamu, hiyo tofali ni idadi hii zisizidi. Ah bwana, hebu ongeza mchanga kidogo tupate tofali nyingi. Utamsikiliza yeye au utasikiliza taaluma yako? Taaluma. Kwa hiyo kupata mistari ikufikishe kwenye uhakika ndio sawa sawa, lakini mistari unayo lakini hujafika kwenye uhakika, hujajua. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, watakuwa sawa waliojua na wale ambao hawajui? Wenye kujua kabisa wakajua. Kwa maelezo haya Mungu ni huyu, kwa maelezo haya anastahili kuabudiwa ni huyu. Lakini kama mistari unayo halafu haikukufikisha kujua, hamna kitu. Sawa eh? Na kwa nini tukachomwe jamani? Maandiko yapo ya kuelimisha. Tuelezane. Wenzetu wamempinga mtume, wengine wakapata hasara, wengine wakamkubali, wanazungumzwa vizuri mpaka leo. Sawa sawa. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika watakaochukua mawaidha haya ni wale watu wenye akili, manake wenye kutumia vizuri akili. Akili kila mtu anazo, hata yule unayemhesabu chizi pia anazo akili. Kuna matumizi tu ya akili na viwango tu vya akili, sawa? Hata kichaa ukimwendea na moto na ugali atachukua ugali, hachukui moto, si ndio?
Kuna kiwango fulani cha akili cha kumsaidia mambo yake. Kwa hiyo matumizi mazuri ya akili ndio yanayozungumzwa. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika watachukua mawaidha haya wale wenye kuzitumia vizuri akili. Qul, sema Mtume, uambie watu hawa, ya ibadi, Allah anawaita ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina amanu, nyinyi ambao mmeamini, waja wangu mlioamini, mumeelezwa habari za Allah mkazikubali. Ittaqu rabbakum, mcheni Bwana wenu. Manake fuateni amri, acheni makatazo. Kama mmekubali, mmeamini, sasa kinachofuata fuateni amri, acheni makatazo. Ndio ittaqu rabbakum. Au jikingeni na adhabu ya Bwana wenu. Ittiqaa manake ittaqu, chukueni kinga. Mtachukuaje kinga? Kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Ittaqu rabbakum, jikingeni na adhabu ya Bwana wenu kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Mcheni Bwana wenu, fuateni amri, acheni makatazo. Sawa sawa? Naam. Mkifanya hivyo, lilladhina ahsanu, watapata wale waliofanya wema, fi hadhihi dunia, katika hii dunia wakafanya wema, watapata nini? Hasana. Manake ni wakwao, lilladhina ahsanu, ni wakwao hawa waliofanya wema, fi hadhihi dunia, katika hii dunia, hasana, wakwao wema. Wema utakuwa wakwao. Wema gani ya Rabbi? Wema wa kwanza ni pepo. Wa pili hapa hapa duniani wataishi kwa utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi hivyo. Anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan, mwenye kufanya mema, ndio unaotakiwa huo wema, si ndio? Min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, naye akawa ni muumini, ndio tunaoitwa waite waja wangu walioamini, si ndio? Halafu ndio wafanye hayo mambo. Basi akifanya mema naye akiwa ni muumini, Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Nuhyiyannahu, tutamfanya aishi hayatan tayyiba, maisha mazuri. Duniani ataishi vizuri kwanza. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutakuja walipa huko akhera malipo yao kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo kuanzia hapa mtu atalipwa vizuri. Unaweza ukasema mbona reality hatuoni hivyo, haituonyeshi hivyo vipi? Tunaona waumini wako tele, maisha hoe hae. Unazungumza hoe hae au unazungumza maisha mazuri? Kwani maisha mazuri ni nini? Ndio mazungumzo yanakwenda hapo. Maisha mazuri ni nini? Mtu anataka kuambia maisha mazuri ni pesa, manake mpaka wakasema pesa ni sabuni ya roho. Ndio maamuzi tu watu walioamua kwamba pesa ndio kila kitu. Unataka usikilizwe, uwe na pesa. Hata wapumbavu wakiwa na pesa wanasikilizwa, na watu wanajua kama huyu ni mpumbavu, lakini anazo. Sasa ndio uzuri huo, manake na anayemsikiliza naye ana matatizo yake. Sawa? Maisha mazuri aliyoyazungumza Allah atatengeneza hapa moyo wake utaridhika. Atajua dunia ni mtihani unapita, lazima niishi anavyotaka yeye Allah. Muda ambao anaishi namna anayotaka Allah, huyu mtu anaishi maisha mazuri. Wewe tu ndio una wasiwasi, wewe ndio unamhesabia hizo hesabu zako. Hakuna watu wenye pesa wamejipiga risasi jamani, hakuna waliojinyonga, hakuna. Hakuna wamekimbia kabisa familia zao. Wamekimbia nini sasa? Na hela anazo. Wale wa Marekani wanaosumbua watu dunia nzima kuwapiganisha vita, wako vizuri wale kimaisha kwa hela, kwa madai tunayosema, mbona bado wanapiganisha watu? Wewe upiganishe watu ili uchukue dhahabu zao, ndio nini sasa? Amani haiji kwa fujo zenu. Ndege zao siku zote ziko Gaza kule zinaua watu, Alafu wanatafuta maneno ya excuse. Si hela bwana, ni kumtambua Muumba. Akimtambua Muumba mtu, Allah ameahidi lanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuisha maisha mazuri. Hivyo Allah ameahidi. Na kwenye hadithi al-Qudsi anasema ya ibadi tafarragh liibadati ya ibna Adam, e mwanadamu, tafarragh liibadati, jishughulishe na kunitumikia mimi. Amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka. Wa asuddu fakhraka, na nitaziba mapengo ya mahitajio yako. Wa illa taf'al, kama hutofanya hivyo, hutaki kushughulika na kunitumikia mimi, amla uyadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi, nitakushughulisha na pesa utapata. Walam asuddu faqrak, sitoziba mapengo ya mahitajio yako. Pesa unazo, lakini mhitaji siku zote, uko tayari kuua mtu, unaua ili upate pesa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anaita, qul, sema mtume, uambie waja wangu. Mungu anawaita ya ibadi alladhina, ya ibadi alladhina, enyi waja wangu ambao amanu, mmeamini, ittaqu rabbakum, mcheni Bwana wenu kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, lilladhina ahsanu, ni vya kwao wale waliofanya wema, ni wa kwao wale waliofanya wema. Fi hadhihi dunya, katika hii dunia wamefanya wema, hasana, ni wa kwao wema, manake watalipwa wema, watapata wema wapi? Akhera na duniani. Allah atafanya vichwa vyao vikae sawa, afya zikae vizuri, mambo yaende vizuri, wawe na qanaa, utulivu wa nafsi. Wa ardullahi wasi'a, na ardhi ya Allah ni pana. Ikiwa umebanwa hupati kumtumikia Allah, ardhi ya Allah pana. Kama uko kwenye sehemu ambayo unashindwa kumtumikia Allah kabisa, ardhi ya Allah ni pana, ondoka hapo upate sehemu ya kumtumikia Allah. Usiseme sasa nitafanyaje, nitafanyaje. Kama hupati fursa ya kumtumikia muumba wako ipasavyo, eneo hilo ondoka. Ardhi ya Allah ni pana, manake unalazimika ujitume, nafsi uikandamize ili umtumikie Allah. Innama yuwaffa sabirun, kwa hakika watalipwa wale wenye kusubiri, ajrahum, malipo yao, bighairi hisabi, bila ya viwango, bila ya hesabu. Allah atawalipa kwa wingi mno. Maana yake mtu kuhama sehemu aliyoizoea ni kazi, inahitaji subra, si ndio? Lakini unashindwa kumtumikia muumba wako hapa, lazima usubiri uondoke ukakae pahali ambapo utaweza kumtumikia muumba wako. Sawa sawa, eh? Juhudi zifanyike, ufanye juhudi pale ulipo mpaka ikishindikana kabisa, hakuna namna ya kuweza kumwabudu Mola wako vizuri. Allah anasema wa ardullahi wasi'a, na ardhi ya Allah ni pana. Nenda, Mungu atakulipa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum, kwa hakika watalipwa wenye kuvumilia, wenye kusubiri, watalipwa ajrahum, malipo yao, bighairi hisab, bila hesabu. Tusimamie hapa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali. Naam. Ameanza yule sauti lakini. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nataka mtuwekee sawa uliosema kwamba watu wanaruhusiwa kufuata mila, yaani watu wanaruhusiwa kula vyakula ambavyo ni vya asili.
Kupata
Sasa hapo kuna kitu ambacho kidogo iko sawa.
kitu gani?
Kuna watu wanakula damu,
Wanakula damu.
nyama anachinjwa mafupa
Mwacheni, mwacheni, mwacheni aulize.
au unachinjwa.
Sawa.
Hizo ni miongoni mwa mila za watu. Sasa naomba tuweke sawa hilo hilo watu.
Labda ulikuwa ulisinzia kidogo wewe. Sasa kaa sawa, usilale. Nilisema hivi, Tudumishe mila ambayo Allah hapingi, haikatai. Kama Allah mila hiyo anaipinga, hiyo mila haifai, tuondoe. Sasa hizi ulizozitaja wewe, Allah ameshatoa ushahidi, hazitaki. Kama watu wanakula damu, Allah ameshakataa damu, anasema msile damu. Hurrimat alaikumul maitatu waddam, kumeharamishwa kwenu kula vilivyokufa na damu iliyomwagika kula, au kuikinga mwenyewe ile damu, hairuhusiwi kuila hiyo. Au unaikinga ukapike, hairuhusiwi. Au unainyonya pale pale, hairuhusiwi, imekatazwa kwenu. Damu inayoruhusiwa ni iliyobakia kwenye nyama tu. Iliyobaki kwenye nyama hata usipoiosha, pika kula. Hata kama unapenda kula nyama mbichi kabisa, unaweza kula. Midamu bado iko ndani ya damu, hakuna shida, iko ndani ya nyama. Iliyokwisha toka ikajitenga na nyama, hairuhusiwi tena kuliwa hiyo. Sawa? Ehe. Na vilivyokufa haviruhusiwi. Pombe imeshakatazwa, hairuhusiwi. Kwa hiyo kama kuna mila, lazima kwenye mila zenu mnywe na pombe, hairuhusiwi kunywa pombe, kataa mila hiyo. Mwambie tumekuja kwenye kudumisha mila zetu, lakini sio pamoja na pombe. Umeeleweka? Kwa hiyo kuna vitu labda hukuvisikiliza vizuri. Mila akiwa Allah ameikataa, mila hiyo hairuhusiwi. Utamaduni wowote ule ambao Allah ameshatoa mwongozo ukawa unapingwa, utamaduni huo haufai. Lakini kama ni utamaduni wenu haujapingwa, sawa tu. Mimi siku moja sio siku moja, bado ninaendelea kabisa mpaka leo na hilo. Tulipokuwa tukifundisha vijana sana kusema asalamu alaikum, kuna wengine kwa bahati mbaya wakawakataza kwa kusema shikamoo. Wako wengine walifanya hivi, ukishasema salamu alaikum imetosha, shikamoo ya nini? Tukaonekana wote tunaofundisha salamu alaikum kama vile tumepinga shikamoo. Mi simo katika wanaopinga. Sikuiona pahali shikamoo imekatazwa. Mfundishe kusema salamu alaikum, aseme assalamu alaikum lazima. Shikamoo ni maamkizi yao tu ya kitamaduni. Wanajuana kwamba mdogo anamwamkia mkubwa, basi hakuna shida kwenye hilo. Lakini kumwambia asalamu alaikum imetosha, shikamoo ya nini? Tusije tukaonekana wote tumefundisha hivyo. Hata kama sijawaamrisha watu kwamba lazima mfanye hivyo, lakini simkatazi aliyekuwa na mila yake, bado anataka kuambiwa shikamoo au aseme shikamoo. Au mtu ameamkiwa shikamoo pale useme we nini nawe bwana, shikamoo shikamoo nini? Mimi simo katika hao. Umeona eh? Haikukatazwa, hakuna sehemu imepingwa, haikuja hadithi ya Mtume kupinga hilo, wala Mungu hajapinga kitu hicho. Anakudondolea mambo, unajua shikamoo hii ilikuwa ni maamkizi ya watu wa falme na nini. Porojo hata hazikukaa vizuri. Hao waliokuwa wakisema hivyo haifanani na inavyosemwa leo. Waliokuwa wakisema shikamoo hiyo ya zamani ilikuwa anaamrishwa mtu shikamoo, we nishike miguu. Kwa hiyo anayesema ni mkubwa kumwambia mdogo nishike miguu. Hivi sasa anayesema shikamoo hii ni mdogo kumwambia mkubwa, tofauti. Hata kama ina chimbuko la maneno ni yale yale. Bado narudi pale pale nakwambia, kama mila Allah ameikataa haifai, achwe. Kama Allah hajaikataa iko wala haipingani na akili ya kawaida pia haipingi. Mambo ya kawaida tu ya. Kila watu wanazo tamaduni zao. Tuache na tamaduni zao, usiwafanyie fujo.